Ni juzi tu hapa mwanamuziki Burna Boy ameweka rekodi ya kuperform kwenye uwanja wa West Ham United, uwanja ambao unachukua watazamaji 80,000 kama matamasha ya muziki kama hayo yakiwa yanaendelea. This time around Burna Boy anaenda kuvunja rekodi nyingine ya kuchukua mkwanja mkubwa ndani ya dakika chache. Burna Boy apata nafasi ya kwenda kuperform kwenye halftime ambayo itakuwa ikihusisha mechi ya UEFA Champions League final, kwa ile finali ambayo itafanyika Jumamosi. You feel me? Burna to the Boy atakuwepo pale na ataperform dakika 10 tu. Atalipwa 2 million USD, lakini hiyo pesa ukicalculate kwa kibongo ni almost 4.7 billion. Unanielewa? Ndani ya dakika 10 Burna Boy anaenda kukusanya bilioni 4.7. Back to back mafanikio, back to back historia anaiweka Burna Boy. Muziki wa Nigeria unaendelea kufika mbali mbali kabisa, lakini pia muziki wa Africa somehow pia unaendelea kufika mbali, kwa sababu huwezi kumention tu Burna Boy peke yake, still uta mention anatokea Africa, Nigeria. So muziki wake unaendelea kwenda mbali, lakini pia muziki wa Afrika kwa ujumla unaendelea kwenda mbali. Kibongobongo, nafikiri msanii gani anaweza kukusanya kwanja mrefu kwa dakika chache kama hizo? Mind you, Diamondplatnumz miaka 3 iliyopita aliwahi kusema ukimwona msanii wake kutokea WCB popote pale ana perform si chini ya milioni 30. So milioni 30 kwa muda gani? Na nafikiri kibongobongo anaweza akawa anakusanya mkwanja mrefu kwa dakika chache. Share na sisi kupitia Instagram page yetu pale Lokoma_, lakini pia kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV utakuwa umetisha sana.